Ndani ya siku mbili hizi pia ukiachana na ishu ya Aunt Ezekiel, Ruby, Kusa, Mose Iyobo na kadhalika, lakini pia kwa upande mwingine kumekuwa na story kumuhusu Malkia Karen mara tu baada ya kuanika ujauzito wake rasmi kutokana na zile tetesi ambazo zilikuwa zinasema oh, Malkia Karen yuko mjamzito, leo kesho wa kujifungua. Lakini kuna video ambayo Mange Kimambi alivujisha akimuonyesha mwanadada huyo Malkia Karen akitembea jioni akiwa anafanya mazoezi ili mradi tu aepukane na kisu. Unajua bwana, ukiwa mjamzito siku miezi ya mwishoni mwishoni natakiwa ujitoe sana kwa ajili ya mazoezi, ni afya pia kwako na ishu nyingine kama hizo. Kwa alikuwa anafanya mazoezi, lakini mwenyewe amekuwa akijificha sana sana sana. Ukijaribu kutazama kwenye Instagram page yake unaweza kukuta picha nyingi sana ambazo alikuwa akiziposti ni za TB, yaani throwback, hakunaga picha mpya. Kuna siku aliposti video akiwa ofisini kwake, unamuona kabisa matiti yamejaa na kadhalika, lakini tumbo alikuwa amelibana kweli mpaka watu akamwambia hivi, wewe kujiminya huko vipi? Kwa kuna baadhi ya watu ambao watu wake wa karibu, wasanii wenzake wengine walikuwa wanafahamu kabisa. Sema utata huko ni kwamba je, huo ujauzito ni wa nani? Ndio swali ambalo watu wengi sana walikuwa wakijiuliza, huku waki mahusisha Diamond Platnumz, Meja Kunta na watu wengine kama hao, lakini mpaka sasa hivi hakuna mtu anayefahamu kwamba ujauzito wa Malkia Karen ni wa nani, na hatimaye amejifungua. Sasa hivi Captain Gardner Habashi ni babu kabisa, yani ni babu rasmi. Nimeona alikuwa anamtania kwenye kipindi kwamba wewe sasa ushakuwa babu, sasa hayo mambo ya utani utani sijui nini inakuwaje kuwaje. Unajua bana, ukishaitwa babu ni cheo kingine hiko, kwa hiyo inabidi uishi kibabu kibabu na kadhalika. Lakini pia Malkia Karen ni mama, tunaamini kwamba huyu ni mtoto wake wa kwanza, amejifungua mtoto wa kiume. Hapo kwenye baba sasa ndo usiniulize babake ni nani, kwa sababu mwenye majibu ya maswali hayo ni yeye mwenyewe Malkia Karen. Na kama tumeshafahamu kuhusu ujauzito, japokuwa limekuwa ni swala ambalo amelificha kwa muda mrefu, basi bila shaka tunaweza tukafahamu pia hata baba wa mtoto siku za hivi karibuni. Sasa bana, kumekuwa na story nyingi sana zinazo watu wanamuita Malkia Karen ni single mother. Yaani ni single mother in town. Unafahamu single mother ni wale watu ambao wanalea watoto wao wenyewe mara tu baada ya kuzalishwa. Na hasa ma single mother wanakuwa wale ambao wanazalishwa kabla ya ndoa. Unajua ukizaa ndani ya ndoa, baba mtoto mnakuwa mnaishi pamoja. Kwa mengi sana mnakuwa mnasaidiana. Lakini hayo umezalishwa tu afu mwanaume wako hayupo, kuna kuwaga na mtihani mzito sana, na usikute labda litelekezwa na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo kuna huyu mmoja hapa katika posti zake Malkia Karen alizokuwa anazipromote alikuwa amemuita new single mother, alafu Malkia Karen akaja pale akamjibu akamwambia kisa we umetelekezwa, alafu akacheka. Aliandika new single mother in town, alafu Malkia Karen akaja akamwambia kisa we umetelekezwa. Kwa hiyo yeye anamaanisha kwamba huenda leo hajatelekezwa, lakini hakuishia hapo. Hiyo kitu ya kuitwa single mother ama new single mother in town ni kitu ambacho kimemuumiza zaidi, na akajikuta ameenda kwenye Insta story yake na kuandika ujumbe mkubwa sana ama ujumbe mrefu sana ukiwasema wale wote ambao wanamsema vibaya, unaona, ama mtu anayekusema na kukucheka, ni kwamba kuna yani anaamini kabisa kwamba wote wanaomcheka wanatamani wapige hatua kama yeye, wanatamani wayaishi maisha anayoishi yeye, na wanatamani kuvaa viatu vyake yeye, na ndio maana wanapoteza muda mwingi sana katika kumsema na mambo mengine kama hayo, kwa sababu wengi sana pia walikuwa wanamsema kwamba hey, kuna wengine wanasema hivi, jamani, kumbe na yeye ulikuwa unafanya. Watu walikuwa wanajua jamani, Malkia Karen mambo hayo hayajui, kwa sababu ni mwanadada ambaye kweli kabisa alikuwa off drama, yani alikuwa si wa drama, si wa kiki. Kwa mtu, hakuna mtu ambaye aliwahi kutarajia kwamba angeweza kunasa ujauzito na kutunza kiasi hicho, especially tetesi ambazo zinaendelea kwamba eti amezaa na Diamond sijui nini, watu wakawa wamemshusha kabisa hadhi na kumwambia hivi, kweli wewe ukazaa na yule mtu wakati unafahamu kabisa skendo zilizopo juu yake ama story kumhusu, sasa iweje leo hii ukubali kufanya kitu kama hiko? Kwa hiyo mengi sana amekuwa akizungumzwa, hasa kwake pia amekuwa akimuumiza, lakini hayaachi ama hayamfanyi aache kufanya vitu vyake vingine like muziki na issue nyingine kama hizo, kwa sababu ametoka kutoa wimbo wa haja, sio alikuwa anazungumzia aina haja, sio alikuwa anamzungumzia habari za ex wake na mambo mengine kama hayo, na amefanya hiyo shooting akiwa kwenye hali hiyo hapo ya ujauzito, kumuimba ex wake huku akionyesha hali ya kumove on na kadhalika. Kwa watu wengi sana pia waliamini katika wimbo wake mpya basi anaweza akawa amemwaga mchele ama amezungumzia vitu vingi sana kuhusu ujauzito na mengine kama hayo, lakini imekuwa ni tofauti. Ukienda kusikiliza ule wimbo una maneno mengine tofauti kabisa na mambo mengine Kama hayo. Kupitia Insta story yake aliandika hivi, nukuu hili: siku zote mtu anayekusema au kukucheka hajapiga hatua ulizopiga wewe. Aidha uwe umemzidi kwa kila kitu au anayatamani maisha yako. Maisha yako ni mazuri kwa wewe unayeyaishi. Wapo watu hawana ulicho nacho na wako watu wanatamani kuvaa viatu vyako. Ndio maana mtu hupotea, mtu hupoteza muda, jamani. Ndio maana mtu hupozea muda wao kukusema, maana hawezi kufika hatua uliopo. Kwa hiyo ameandika huo ujumbe akiamini kwamba wale wote ambao wamekaa na kumsema yeye kwamba single mother amekubali kuzaa kabla ya ndoa, sijui nini na nini, mambo mengi sana unajua wamemwambia Malkia Karen. Vingi sana ambavyo walimwambia kuhusiana na ule ujauzito, japokuwa tayari ameshajifungua, lakini mengi sana tunaona mitandaoni yanaendelea kumhusu huyu binti. Kwa hiyo anasema wale wote ambao wanamsema, yani nakwambia nukuu ili siku zote mtu anayekusema au kukucheka hajapiga bado hatua ulizozipiga wewe. Yani bado hajapiga. Ni sawa anakucheka kwa kupata ujauzito labda huo, labda kwa kuwa single mother kwa sababu haujaolewa, hapo utahaswa sana katika kumlea huyo mtoto kwa maisha ya peke yako peke yako. Kwa anasema yule yoyote yule anayekucheka na kukudharau ama na kukusema hajapiga hatua ulizopiga wewe. Kwa inaelekea kabisa wewe umemzidi kwa kila kitu. Kwa anayatamani maisha yako unayoyaishi wewe ni mazuri sana unayoyaishi, na ndio maana wanakaa hapo hawana walichonacho, wanatamani kuvaa viatu vyako. Ndio maana upozea muda wao kwa kukusema wewe, maana hawawezi kufika hapo ulipo. Kwa anaamini hayo yote anayopishana nayo huko mitandaoni, hayo yote anayosemwa, mara leo kimesemwa hiki, mara kesho kimesemwa huko hiki, anaamini kabisa ni wivu tu kwamba hawa watu wote wanatamani kuyaishi maisha yake na kadhalika. Kwa huo ni ujumbe wa Malkia Karen kwa wale wote ambao wanamuita yeye ni single mother na wanaamini hivyo kwamba yeye ni single mother, ametelekezwa au atakuja kutelekezwa kutokana na watu ambao wanahisiwa yeye kama Malkia Karen amezaa nao ni watu ambao si wa kukaa na wanawake, japokuwa yeye mwenyewe anajua ukweli kwamba baba wa watoto wake au baba wa mtoto wake ni nani. Sababu basi tunaona huyu hapa alicomment hapa akamwambia new single mother in town, alafu Malkia Karen akacheka akasema kisa wewe umetelekezwa. Yaani kwamba unaniita mimi single mother kwamba kisa wewe umetelekezwa ama ni vipi? Kwa hiyo tuamini kwamba Malkia Karen hajatelekezwa eh. Huyu hapa alicomment hapa akasema sasa ilikuwa unaficha nini? Malkia Karen akamjibu akamwambia ulitaka nije na mabango nikubandikie nyumbani kwenu. Malkia amekuwa na majibu huyo jamani. Amechecheruka. Anakuambia sasa wewe ulitaka nije nibandike mabango nyumbani kwenu kwamba mimi ni mjamzito, kwa sababu anauliza kwamba sasa ulikuwa unaficha nini muda wote. Na ni kweli ametulia na mimba miezi 9, hajaposti yeye. Vyote vilivyokuwa vinaongelewa naongelea tu wale watu ambao walimnasa maeneo na kadhalika, waliwahi kujua wakaanza kuvujisha, lakini yeye amekuwa ni msiri, na imekuwa ni tabia ya mastaa wengi sana kukaa na jambo. Mtu amuona mpaka amejifungua ndo anakuja kuvujisha ujauzito wake. Na hata hiyo video pia ameitoa kipindi ambacho tayari ameshajifungua, ndo alikuwa ameshoot akiwa ni mjamzito na kadhalika. Kwa hiyo huyu alimuuliza sasa ulikuwa unaficha nini, ndo akamwambia ulitaka nije na mabango nikubandikie kwenu. Huyu hapa anasema tunasubiri baba mtoto. Malkia akasema subirini tu. Ehe, wewe mwingine akasema naona kama ni Diamond Platnumz. Huyu hapa anasema sema ujauzito ndio kithibitisho kuwa unafanyaga mapenzi jamani. Huyu hapa anasema naona juisi ya miwa imeshafanya mambo, ni utani tu. Mwingine alikuja hapa akasema kwa nini umeamua kubeba mimba ya zinaa? Sasa hilo ndo swali la kumuuliza mtu jamani. Huyu hapa anasema tumeona na tumekubali juisi ya mua imelipa. Hehe. Mwingine akamwambia mimba imekunogesha shoga yangu, nimependa mpaka natamani sana na mimi itokee hivi na kadhalika. Huyu hapa mwingine akasema tufundishwe jinsi ya kutamka celebrity tafadhali. Allah bless your new family. Huyu ni Sultana alikuwa anamtania, anamwambia afundishwe namna ya kutamka jina la mtoto. Mtoto sijui anaitwa Caleb, sijui Celeb, kitu kama hiko kwao na mambo mengine kama hayo. Comment ni nyingi sana, wengi sana walimpongeza hapa Malkia Karen kwa kupata mtoto. Kwa hiyo hilo si jambo la siri tena. Kitu ambacho kinasubiriwa hapa ni baba wa mtoto, lakini kwake anakuambia yeyote yule anayemsema kwamba ni single mother, jua kwamba anayatamani maisha yake. Maybe anatamani na yeye kuzaa, sema hawezi, anatamani ku get pregnant na kadhalika, anatamani kuyaishi maisha ya Malkia Karen lakini anashindwa. Labda na hao watu ambao wanahusishwa labda amezaa nao wanatamani hata na wao pia wahusishwe kwamba wamezaa na Diamond Platnumz na nini, lakini ndo hivyo wanashindwa kuyafikia kwa sababu ni level nyingine kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo bana.
Ndo mambo yanaendelea. Wewe mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Malkia Karen kutoa povu lake hilo kwa watu ambao wanamsema kwamba ni single mother, amekubali kuzaa nje ya nanile kabla ya ndoa, sijui nini, kupata mimba ya zinaa na kadhalika? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.